Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Msiba huu kwetu ofisi ya Waziri Mkuu umetugusa sana. Sisi ndio ambao tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja na Bwana Joseph. Bwana Joseph yeye aliajiriwa na ofisi ya Rais Ikulu, lakini alipelekwa ofisi ya Waziri Mkuu kama kituo chake cha kazi. Na Bwana Joseph kutokana na uwezo wake, umakini wake na uadilifu alionao, alipangiwa kumwendesha Waziri Mkuu kutoka mwaka 2006. Bwana Joseph amemwendesha Mheshimiwa Sumaye, Waziri Mkuu wa awamu ya tatu. Bwana Joseph amemwendesha Mheshimiwa Lowassa, Waziri Mkuu wa awamu ya 4, kwa pamoja na Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu wa awamu ya 4 kwa miaka 8. Lakini pia na mimi nilipoteuliwa kuwa Waziri Mkuu amekuwa akiniendesha mpaka siku alipopata tatizo la kiafya. Msiba huu kwetu ofisi ya Waziri Mkuu, hata mimi binafsi, mke wangu na watoto wangu, ni msiba mkubwa sana. Maisha yangu kwenye utumishi wa Waziri Mkuu, wakati wote ninaposafiri kote nchini na nimetembea wilaya zote nchini, yeye akiwa ananiendesha, tumeenda na kurudi salama, ni kwa sababu yeye alikuwa anatekeleza wajibu ule na kwa umakini mkubwa, uweledi mkubwa na uwezo aliokuwa nao. Mwenyezi Mungu amemwita, lakini sisi tumepata pigo.
Naomba niwasilishe salamu za pole kwa familia, kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa waombolezaji wote kwa msiba wa mwenzetu Joseph. Nafahamu ni majonzi makubwa, sio kwa familia peke yake, ni majonzi makubwa kwa ofisi ya Rais, ni majonzi makubwa kwa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni majonzi makubwa kwetu sote. Lakini pengine neno moja tu, tukumbuke kwamba hii ni safari ya kila mmoja wetu, tunapishana kwa wakati. Namna pekee iliyobaki ni kuendelea kumwombea mwenzetu Joseph, roho yake ikae mahali pema peponi. Naomba wote tuseme amin. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.